Na swali hapa kuhusu mambo ya unafiki. Kwa swali langu nilikuwa nasema wakati wa Fathi Makka, kwa ule sahaba ule almaarufu Hatib bin Abi Balta'a, sasa alipeleka ile karatasi kwa watu wa Makka kuwa kuna jeshi la Muhammad linakuja. Baada ile Jibril kushuka pale akamwambia Muhammad, ya Rasulullah, wajua kuna barua yaenda Makka kuuliza watu wa Makka. Muhammad akasema sijui. Akatuma Ali na Talha wafuate ile mama. Walipomshika akapata ile barua wakarudisha kwa Rasulullah. Walipomleta Rasulullah wakapata pale juu imeandikwa min Hatib bin Abi Balta'a ila ahli Makka. Ndio pale Saidina Umar akasema, ya Rasulullah, da'ani an adriba unkahu fa innahu munafiqun.
Aqta unuqa munafiq. Naam,
Ile ya kwanza ile. Ile ya pili, wakati ile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khaybar, unaja ya pili pale Madina, wakati Mtume anaenda katika ile vita vya Khaybar, alisikia kuna kikosi kinazuia watu wasiende kwenye vita, ambapo Mtume akasema, akaamrisha watu kisha maswahaba kwenda kuvunja ile nyumba waichome, waitie moto, sio?
sijafahamu sasa suala hapo nilipi? Aha. Naam,
Akasema hao ni munafiki. Sasa swali langu, Umar alipomwambia Mtume dani an adriba unkahu fa innahu munafiqun, kwa nini sasa Umar kusema huyu ni munafiki, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Ya la ya Umar, huyu ni mtu wa Badri. Hatib alipigana nini? Vita vya Badri, hawezi kuwa nani? Munafiki. Mwenyezi Mungu akateremsha aya swa ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi. Sasa mimi swali langu, juzi umetuelezea kuwa huruhusu kuita mtu nini munafiki, na kwa nini hapa Umar amemwambia Hatib, ambapo Hatib alipigana vita vya Badri, akamwambia huyu ni munafiki? Ya kwanza. Ya pili, kwa nini Mtume kuambia wale maswahaba nendeni mkavunje ile nyumba mchome, maana watu ambao wako pale ni mnafikini. Sasa swali langu, kwa nini unasema juzi haifai na leo hapa Umar amemwambia Hatib ni mnafiki?
asante. Swala lake kwa wale wasolisikia ni kwa juzi mimi niliulizwa suala la masala ya wanafiki. Haya masala ya wanafiki mwaka jana tuliyazungumza kwa urefu sana, kwamba nilisema hufai kumwita mwenzako mnafiki kwa kusudia unafiki huu tulioelezea sisi katika sharia, sio mnafiki wa Kiswahili kwamba huyu alikuwa kwenye chama chako, yeye umetoka chama hichi umeingia chama hichi, mnafiki ule hana chama. Mnafiki yani mnafiki katika sharia. Je, wewe wafaa kumwambia mtu mnafiki huyu? Tukasema haifai. Sasa amenijia na hadithi ya kunielezea kwamba Sayyidina Umar aliwahi kumuita sahaba mnafiki. Ni kweli Sayyidina Umar alimuita sahaba mnafiki, lakini Mtume naye alikubali akamwambia ndio, alimwambia la. Maana yake la nini? Maana la nini?
Hakumwambia
Ehe, usimwite.
usimwite mnafiki.
Baada hapo alimuita tena mwingine.
Na amemwambia la ya Umar, innahu
Sasa hiyo la, aha, sasa hiyo la, hebu ifasiri wewe la ya Umar maana yake nini?
sio Umar, lakini akusema laisa akusema huyu si mnafiki.
Ehe, na mimi nimeelewa hiyo logic, na mimi ndo nataka nikueleweshe.
Tuelewane hiyo.
Baada ya hapo Sayyidina Umar alimuita nani? Kwa nini asimuite? Maana Mtume alimwambia nini? La. Aliposikia la, alijua kwamba mimi sistahiki kumuita mtu mnafiki. Upo na si Umar tu, hakuna tena mwingine yoyote. Wakati wa ghazwatu Saffaini, Saffaini ni zita baina ya Sayyidina Ali na Muawiya, sawa? Hawa watu wa Sayyidina Ali walimuuliza Sayyidina Ali, amushrikuna? Akamwambia la, innahum fil kufri farru, kwenye ukafiri hawamo. Amunafiquna? Akamwambia la, hum yadhkuruna Allah, wao humtaja Mwenyezi Mungu. Akamwambia basi ni nani? Akamwambia ikhwanan baghaw alaina, ni ndugu tumekhtalifiana tu. Unaona? Maona mafuhumu yao? Wapigana nao hao. Hawa wapigana na Sayyidina Ali. Tena na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia yaktuluka alfi'atul baghiya, watapigana na wewe, lakini la, msiwaite wanafiki. Upo? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha kwenda kuchoma nyumba, ingekuwa na wewe pia angekwambia amrisha watu wakachome nyumba. Aliamrisha yeye Mtume. Mtume alikiwajua wanafiki na alikipointi mnafiki, lakini hakumruhusu mtu.
Hakuna hadithi Mtume alimwambia mtu ukimuona mtu hoyo muite mnafiki. Kwa nini atuambie alamatul munafiki? Hakunena ukimuona mwambie wewe ni mnafiki. Alisema alama, kwa sababu kila mmoja zile alama ajiangalie mwenyewe. Si alama za kumwita mtu, ni alama za kujipimia we mwenyewe. Sawa? Mtume aliuchoma msikiti? Hakuchoma? Walimwambia kwa nini tusiuvunde? Akamwambia huo haufai hata kuwa na athari yake ndani ya ardhi. Upo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna, ni sahaba mmoja tu alikimpa majina ya wanafiki. Kwa nini? Hujajiuliza kwa nini? Sababu watu wasiitane nini? Ha? Kwani Mtume akimuita mtu mnafiki itakuwa ni urongo? Lakini kwa nini asiwaambie fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki? Amuite fulani, bwana, umeona fulani yule ni mnafiki, asije akaja akasema lolote kuhusu mimi. Asimwambie Sayyidina Abubakar hakuambiwa, Sayyidina Umar hakuambiwa, Sayyidina Ali, hakuna wajua wanafiki ila ni sahaba mmoja. Kwa nini? Ili watu wasiambizane. Yote haya ni kukimbia kupachikana. We mnafiki wewe, yasiweko. Na walikuwa wengi wakati wake yeye, lakini la, Mtume swalla sallam hakutaka mpaka ilipoteremka Qur'ani. Sasa Surati Tauba ambayo kwamba wenyewe ita Suratul Fadhiha, ndio sura ya kumfedhehe mnafiki. Wewe ukitaka kujijua ni mnafiki au si mnafiki, isome Surati Tauba, uangalie mule ndani, itakufedhehi kama wewe ni mnafiki. Sisemi kama wewe kwamba nakusudia wewe, nazungumza in general. Na ustadhi leo amemwona, hasha. Yani mtu yoyote akitaka kujijua yeye ni mnafiki au si mnafiki kwa kisharia, aishike Surati Tauba aya baada ya aya, angalie, atapata kujijua kwamba mimi jamaa waniita tu shekhe, lakini mimi mnafiki, au mimi sistahiki kuitwa shekhe, au mimi si mnafiki. Utajijua kweli, kwa sababu ile sura yaitwa Suratul Fadhiha. Mwenyezi Mungu aliamua sasa kuandama kwa kila moja baada ya mbili ili kuwa fedhehi, lakini Mtume swalla sallam hakuwa point. Na ndio utaona yeye katika Qur'ani huambiwa wa minhum wa minhum, na ni katika hao wanafiki, lakini hakunena Saad, Said, Muadh, sijui. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu la, tusiambizane. Hakuna aya imemtaya mnafiki kwa jina, lakini tabbat yadaa ilikuya. Tusiambizane. Upo mwisho, weangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unena laanatullahi ala alkafirin ala dhalimin ala hampointi sini. Kwani ule dhalimina siyajulikana nani? Kwa nini Mungu asimtaje? Si tuseme tu atakaye kudhulumu ana laana. Simwambie wewe ndio mwenye laana yule ulotajwa. Adhulumio. Kiwa wewe umedhulumu unayo, hukudhulumu huna. Umeona?
Kama kuna dalili zake.
Zile dalili, kama kuna dalili ni wewe zipimie. Wewe mwate yeye, wajua Mwenyezi Mungu atuambia kitu kimoja katika Qur'ani. Wama ursilu alaihim. Wajua maana yake? Hakuna alotuma kuhifadhi amali za mja. Wewe kama kuna mtu ana dalili ya imani wamjua ni upi? Mbona atakujua dalili za wenye dalili ya unifaki? Maana yake ule mtu haja kukwambia lakini ustadhi ule bwana nazo zile dalili za unafiki, muulize na mwenye dalili za imani ni upi? Hebu niambie na mimi hapa msikitini. Ah, sijui. Yaani wewe wajua wanafiki tu hujui wenye imani? Haula wala quwwata illa billah. Wewe kazi yako ni kupima waovu? La, watana nao. Bali wewe wajue wema. Jua unafiki nini ili wewe ufanye nini? Uepuke. Lakini wewe kutaka kumjua huu ni mnafiki si kazi yako. Tupo? Naam.